Naam, niweza kusogezea sababu au kitu gani ambacho kinapelekea uume kusinyaa mnafanya mapenzi husababishwa na mambo haya matano yanayoleta kinyaa kutoka kwa mwanamke. Endapo kama unafanya mapenzi na mwanaume alafu ikatokea uume ukaweza kusinyaa au ukashindwa kudinda, ni kwa sababu ya haya mambo ambayo nitaweza kutajia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo ndio husababisha kufanya uume uweze kusinyaa kwa sababu ya kinyaa cha mwanaume kuona mambo ambayo yanatokea au yanayofanywa na mwanamke au jinsi mwanamke anavyokuwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna sababu ambazo huwa zinapelekea uume kusinyaa mwanaume anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua ni mambo gani ambayo wanapelekea mwanaume kupata au kupata hilo tatizo la uume kusinyaa mnapokuwa mnafanya mapenzi. Jambo la kwanza, michirizi ya uchafu kwenye makalio ya mwanamke hususan katika staili ya mbuzi kagoma. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba katika hii staili ya mbuzi kagoma kuna wanawake ambao huwa na michirizi ya mistari, yani inaonyesha ni uchafu katika makalio ya mwanamke. Kwa hiyo endapo kama mwanaume akawa anafanya mapenzi na huyo mwanamke alafu hiyo michirizi ya uchafu ikaonekana, kuna wanaume ambao wanakosa hamu ya kuendelea kufanya mapenzi kutokana na jinsi ambavyo huyo mwanaume anavyokuwa. Kwa hiyo ni muhimu sana au mwanamke anavyokuwa kutokana na ile michirizi ya uchafu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea uume kukosa nguvu ya kudinda. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea wanaume kusinyaa, yani uume kusinyaa anapokuwa anafanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kitumbua kutoa hewa au kwa Kiswahili fasaha kujamba, ni jambo la kawaida la baadhi ya wanaume hukerwa na hilo jambo. Endapo kama unapokuwa unafanya mapenzi halafu mwanaume au wewe mwanamke kitumbua chako kikatoa hewa, kwa sababu wakati unapokuwa na pampu, hususan hili jambo unatokea pale mwanaume anapokuwa na pampu haraka haraka, kitumbua huwa au uke hutoa hewa. Lakini kwa kawaida tunaweza kuzungumza kwamba kujamba kwa kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume hukerwa na hili jambo, hali ambayo hupelekea kushindwa kudindisha wakati anapokuwa anatumbana inapotokea hii hali. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo ambalo pia hukerwa, yani humkera mwanaume anapokuwa anafanya mapenzi, lakini sio kwamba wanaume wote, lakini baadhi yao hukerwa na hili jambo. Na pia jambo lingine, kitumbua kutoa damu. Kuna wanaofanya hata mwanamke akiwa period, ila wengine ni kero kuona damu. Kuna wanaume ambao uume usishindwe kusimama kabisa endapo kama mwanamke atatoa damu katika kitumbua chake, haijalishi wamefanya staili au wamepata michubuko, endapo kama ataona damu, mwanaume huona kama kinyaa, hali ambayo hupelekea kushindwa au uume kusinyaa kutokana na jinsi ambavyo atakuwa ameona hilo jambo. Na pia jambo lingine, mazimo la kuanzia kwenye mapaja mpaka mgongoni. Kuna wanaume wanaopenda, wengine huwa ni kero kwao. Mazimo ni ile hali ambayo mwanamke anakuwa na mabaka mabaka fulani ambayo yanaonyesha kwamba mwanamke anaweza kuwa mnene. Kwa hiyo lakini kuna baadhi ya wanaume huona ni kero endapo kama watayaona wanapokuwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo hali hiyo hupelekea uume kusinyaa na hali hiyo hupelekea kushindwa kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kitumbua kutoa harufu mbaya mnafanya mapenzi. Mnapokuwa mnafanya mapenzi alafu kitumbua kikaanza kutoa harufu mbaya kutokana na ule uchafu ambao mwanamke atakuwa yani atakuwa asafishi kitumbua chake, hali hiyo pia humfanya mwanaume kukereka, hali ambayo itapelekea uume kushindwa kuendelea kufanya mapenzi kutokana na hili jambo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Kwa kushauri zaidi na siri za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za siri za mapenzi ambazo lengo kubwa ni wewe kuweza kufurahisha kila ambacho unahitaji kufahamu hususan katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu.